Mwaka 2022 Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma imekutana kufanya mahojiano na Benki ya Kilimo Tanzania TADB, Tanzania Agricultural Development Bank. Na katika kikao hiki moja, tarehe 20 mwezi Agosti mwaka 2021, kamati ilikutana na hii benki ambayo serikali inamiliki hisa kwa asilimia 100 kwa maana ya Watanzania, na ilitoa maagizo manne. Kwa moja kati ya kazi zilizofanya leo kwenye taarifa yake ni utekelezaji wa maagizo ya kamati ya Bunge ambayo naweza kusema hapa yametekelezwa kwa asilimia 100. Lakini la pili, kamati imepitia taarifa ya utendaji Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, na niseme kwa niaba ya kamati tumeridhishwa na utendaji. Benki hii imekuwa ikiendelea kufanya vizuri mwaka baada ya mwaka. Mwaka 2019 ilipata faida ya shilingi bilioni 3.06. Mwaka uliofuata 2020 walipata faida ya bilioni 8.22. Mwaka wa fedha 2021 walipata faida ya bilioni 10.9. Kwa hiyo tunaona ongezeko la faida. Lakini yako mambo mawili nitabidi niyaseme na kuyatilia mkazo. La kwanza ni ongezeko la mtaji ukilinganisha na mwaka wa fedha 2020 na mtaji ulioongezeka mwaka wa fedha 2021. Mwaka 2020 benki hii ilikuwa na mtaji wa shilingi bilioni 76.7 na mwaka 2021 mtaji ulifikia shilingi bilioni 285.6, sawa na ongezeko la asilimia 285 kutoka bilioni 76.7 mpaka bilioni 295.6. Sasa hii asilimia 285 ongezeko ni kubwa, nitalisemea, lakini vile vile madeni yalipungua. 2019 madeni yalikuwa bilioni 260, 2020 yalikuwa bilioni 300, lakini 2021 yakashuka mpaka bilioni 67. Sasa kwa nini imefanyika hivi? Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilipoingia madarakani ilifanya maamuzi makubwa ya kuboresha mtaji kwenye hii benki. Kulikuwa na mkopo toka Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB wa shilingi bilioni 208. Serikali ilifanya maamuzi ya kugeuza mkopo ule kuwa mtaji. Ndio maana mtaji umeona umeongezeka kwa asilimia kubwa, asilimia 285 sio jambo dogo. Kwa hiyo ni jambo la kuipongeza serikali. Lakini la pili, kwa kuwa ule mkopo umekuwa mtaji, madeni nayo yakapungua. Kwa nasema jambo nilisema nilisemee kwa herufi kubwa kwa kuipongeza serikali kwa kuonyesha nia ya dhati ya kuweza kuiongezea mtaji Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Kwa kamati imeona kunatakiwa kuwe na nia ya dhati. Wakati serikali inakuza bajeti ya kilimo, lazima ikuze na mtaji kwenye benki ya kilimo. Na tumepata moyo kwa kile kilichofanyika mwaka jana. Kama nilivyosema, mtaji uligeuzwa ule mkopo wa AfDB kuwa mtaji na ukafanya ongezeko la mtaji lifike 285%. Kwa tunaona nia nzuri ya serikali. Kwa kamati imeona na sisi tutie nguvu kwenye eneo hilo kwa kukaa na serikali kuweza kuishauri ifanye jitihada za makusudi kuweza kuongeza mtaji kwenye benki ya kilimo. Mtaji ukiongezwa, unaposikia bei ya unga imepanda, bei ya mchele imepanda, bei ya mafuta imepanda, ukali wa bei za chakula, maana yake uzalishaji wa kilimo uko chini. Ukiwezesha hii benki, maana yake unataka kilimo cha nchi hii kinachoajiri watu asilimia 69.1 kiboreke. Kikiboreka, maana yake mazao yatazalishwa kwa wingi. Mazao yakizalishwa kwa wingi, maana yake usalama wa chakula. Yakizalishwa kwa wingi, maana yake yatashusha bei ya soko. Alizeti ikizalishwa kwa wingi, maana yake tutaacha kuagiza mafuta ya kula. Kwa sisi tunaona kabisa kama serikali ilivyoona ni ya bora zaidi ya kuoka nguvu kwenye bajeti ya kilimo, tunaomba na nguvu hiyo hiyo na yenyewe ikiwekwa kwenye benki ya kilimo, basi taifa letu linaenda kupaa kiuchumi, hasa kwenye uchumi huu uliolalia kwenye sekta ya kilimo.
Naitwa Frank Nyabundege, mkurugenzi mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Kama ambavyo tumehudhuria kamati ya bunge ya PIC mwaka jana walitupatia maagizo manne na tuliyatekeleza, na leo tumepewa maagizo 7. Kazi yetu sisi kwa sababu bunge ndio linatusimamia ni kutekeleza maagizo. Kwa hiyo tutakwenda kujipanga pamoja na uongozi wa benki kuanzia kwenye bodi na mpaka sisi management na wafanyakazi wote kuhakikisha kwamba maagizo ambayo kamati hii imetoa yanatekelezwa, ili tunaporudi tena wakati mwingine tutapokuwa tumeitwa, ikiwezekana tuwe tumetekeleza maagizo haya kwa 100% kama ambavyo maagizo ya mwaka jana tuliweza kuyatekeleza kwa 100%.